Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana hapa kuleta story ambayo kila mmoja amebaki anashangaa. By the way ni kodi. Kama tunavyofahamu Juma Lokole bwana, waga kuna mambo haya ya kodi ambayo waga anayaleta kwa mashabiki zake, na leo hii bwana kodi ambayo ameileta hapa imekuwa ni shida. By the way imepita kama siku moja hivi toka hii kodi Juma Lokole ailete. Imekuwa ni shida kwelikweli. Juma Lokole ameweza kuanika mambo mazito kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ameanika mambo mazito sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Unaambiwa kuna moto mkali unawaka huko. Kuna maji ya moto yanatokota kwenye nyumba ya Kajala pamoja na Harmonize. Unaona bwana, na Juma Lokole anakuambia kodi yake hii ina uhakika 100%. Kwanza alianza kwa kuposti video Juma Lokole akiwa anasema hivi.
Wambea, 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 nimewaita zaidi ya mara tatu. Popote ulipo, kama upo unapika saizi, acha kupika. Kama unakula, acha kula. Kama unamhudumia bwana, acha kumhudumia bwana. Kama unakuna nazi, acha kukuna nazi. Naomba kwa heshima na taadhima, chukueni muda huu, itaneni, mwite mwenzio popote alipo, mwambie Juma nawaita, kuna kikao. Jamani Wambea, kuna kikao kizito kizito, sio utani, ni kizito tena kizito kwelikweli. Itaneni, mambo yamekwiva mama, mambo yamekwiva jamani. Haya, kodi posti inayofuata, tukutane kwenye posti inayofuata. Bismillah, karibuni sana, itaneni. Komenti zangu 300 tu au 500.
Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole amemaliza kuwaita hapo watu wake waje wakae kikao. Hapa Juma Lokole bwana akaja akaposti sasa hii kodi ambayo inasema wambea wambea wambea, hii ni exclusive kabisa. Tunabanjua kwenye maganda wenyewe. Hii ni exclusive. Anasema ukisikia popo kanyea wingu ndo hii sasa. Atakayepatia kuifungua nampa $100. Angalizo, ni marufuku kumtaja muhusika. Kama umemjua mfate mwenzio DM mtajie. Ukijitia kimbelembele na kulima block. Anasema kwamba usiku wa jana kimetokea kizaazaa kati ya kaka yenu na Mufirisi. Anasema wewe unaambiwa hakukaliki huko. Pigana kisawasawa. Pigana kisawasawa, yani walipigana mno. Mufirisi kafuma text za kwa kaka yenu akichati na hawara mwingine, mahaba ni moto. Mpaka sasa hivi Mufirisi kaondoka zake, kabeba nguo zake zote na hajulikani yuko wapi. Kwa jamani, kwa wale ambao ni wataalamu wa kufungua kodi, Mufirisi nadhani mtakuwa mmeshamjua ni nani, na kaka yenu nadhani mtakuwa mmejua ni nani. Kaka yenu ni Kajala, ni Harmonize, na Mfilisi ni Kajala Masanja, kwa sababu Kajala wanasema hajaenda kufata mapenzi kwa Harmonize bali ameenda kunyonya mali zake. So anasema Mfilisi alimfuma Harmonize kwenye simu yake, anachati na mdada mwingine, mahaba ni moto kweli kweli kama mchepuko. Na Kajala akawa amemind, akabeba nguo zake zote na akawa ameondoka zake, na mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Taratibu wa Mbeya mtaelewa maana halisi ya popo kanyea wingu. Anasema halijaisha la msafisha pepo kwenda kwa wale pilipili, kwa wala pilipili kutibiwa. Hapa anamaanisha Anjella kwamba halijaisha la msafisha pepo kwenda kwa wala pilipili kutibiwa. Anasema jana pia Mufirisi kaondoka zake na nguo zake. Anasema na mkumbuke kuwa zile toi kutoka kwa Madiba ambazo kaka yenu alikuwa anatamba nazo, kumbe ikifika baada ya miezi mitatu zinaenda boda kulipiwa tena. Kwa hapa toi na anamaanisha ni zile gari ambazo ni Range ambazo ilisemekana zimetokea South Africa ambazo Harmonize alikuwa anatamba nazo. Juma Lokole anasema kwamba kumbe bwana zilikuwa ni gari ambazo zipo chini ya makubaliano fulani, kwamba bwana baada ya miezi miwili mitatu zinaenda boda tena kulipiwa.
Unaona bwana, so inaonekana usajili ulikuwa bado haujakamilika. Anasema mpaka sasa toi zote mbili, Kajala 1 na Kajala 2, ndio anamaanisha hivyo, zipo Kinondoni, ziko mikononi mwa Jamhuri, zimeshikiliwa kwa muda usiojulikana. Akuweka emoji za kucheka. Mfirisi upo wapi jamani? Na kwa nini ukimbie ndoa yako? Mumeo na mashemeji wanakusaka kweli kweli. Au unataka kuwekwa jengo refu pale Dubai? Thubutu. Kama wakibisha waingie Insta live wakiwa wako wawili. Anasema niko pale nimekaa, akaweka emoji za kiti. Ukiwa Mbeya sikio lako lisiwe zito kusikia au kuelewa. Anasema na kuombeni sana msamaha, na muombeeni sana, kamuombeeni sana msamaha Mfirisi ili aweze kurudi. Onyo, hakuna kumtaja muhusika, nitakulima block. Anasema tumalize tu, niwape kubwa la fumanizi la wasanii. Unaona bwana. So hapa Juma Lokole anasema kulitokea na kizaazaa kweli kweli. Harmonize inavyoonekana ni kwamba alikuwa na mchiti Kajala Masanja. So Kajala akawa amefuma text za mchepuko wa Harmonize kwenye simu yake na walikuwa na chati mahaba ni moto kweli kweli. Kwa hiyo sasa hiyo imekuwa ni shida. Kajala Masanja akasema okay, kumbe wewe unifahamu wewe. Akawa ameanua kila kitu chake na kuondoka zake. Na Kajala Masanja mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi. Harmonize pamoja na wasaidizi wake mashemeji wanamtafuta Kajala Masanja, lakini Kajala Masanja ndo hivyo hafahamiki yuko wapi. Kajala kwenye simu yake naona kwenye page yake Instagram anaposti kama kawaida ma motivation yake ala anaposti sana, lakini ndo hivyo watu wameshasanuliwa kwamba bwana Harmonize popo kanyea wingo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.